Karibu mpenzi mtazamaji wetu ndani ya Mzee Yakobo Sports ili tuweze kuangazia tetesi za usajili zinazoendelea huko Ulaya, na ikiwa leo ni tarehe 6 Machi 2026, na kukaribisha uweze kusubscribe katika chaneli yetu kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe, au unaweza ukatufollow upande wa TikTok na mitandao mingine kwa kubonyeza neno follow au alama ya jumlisha. Karibu moja kwa moja tuanze na kule Nottingham Forest. Inasemekana kwamba mchezaji wa Nottingham Forest anafahamika kwa jina la Elliot Anderson, ambaye jina lake limekuwa likitajwa mara kwa mara kwenye soko la usajili, amefikia uamuzi wa kuamua kuichagua klabu ya Manchester City badala ya Manchester United. Anderson anavutiwa zaidi kuhamia Manchester City, kwa yeye mwenyewe ameweza kufanya uchaguzi. Kuna vilabu vingi ambavyo vilikutaja kumtaka ikiwemo Liverpool na wengineo wengi nje ya Uingereza, lakini ameichagua City, na Manchester City wanakaribia kukamilisha dili la kiungo huyu, na Nottingham Forest wanaendelea kutathmini ile ada ya euro milioni 70 na umri wake wa miaka 23 kama ni bei inayoendana au wanajibana zaidi ili waongeze kiwango cha fedha sokoni. Kwa hiyo muda si mrefu tutaendelea kusikia ukamilisho wa hili dili. Manchester City kwa kweli imekuwa ni klabu ya ndoto ya wachezaji wengi kwa sasa, na miaka inavyozidi kwenda Manchester United inapoteza mvuto na Manchester City inaongeza mvuto. Kwa hiyo sijui itafikia wapi, lakini kama Manchester United wakirejea kwenye makali yao ya zamani, yuamkini wachezaji wakubwa wakavutiwa nayo tena. Kwingineko, klabu ya Arsenal na klabu ya Chelsea na hao Manchester United wenyewe wako tayari kupigana vikumbo kumsajili beki wa kati wa England chini ya miaka 19 Samuel Amisam. Mchezaji huyo ambaye kwa sasa yuko Fulham amekuwa ni kinda ambaye wachambuzi wengi wamekuwa wakimuona kwa baadaye atakuwa bora, na ndio maana timu hizi tatu kongwe zinaangalia namna ya kumpata bwana Samuel Amisam. Kwingineko, klabu ya Liverpool wanataka kumsajili Yani Diomande na wamefikia uamuzi kama timu kwamba wamekusudia kumpata Diomande na itawagharimu kiasi cha pauni milioni 87 ili kuinasa saini ya Diomande kutoka RB Leipzig. Lakini upande wa Liverpool pesa kwao si tatizo, kwa sababu wanataka wapate mchezaji machachari atakayeweza kufidia ile nafasi ya Mohamed Salah ambaye wameshafikia uamuzi wa kuachana naye mwisho wa msimu. Kwa hiyo Diomande ni target ya kuwa mrithi wa Mohamed Salah pale Liverpool. Kwingineko, kocha wa zamani wa Spurs Mauricio Pochettino na Robert De Zerbi ndio walengwa wakuu wa Tottenham msimu wa joto. Hata hivyo, wachezaji wa zamani kama Robbie Keane ambaye sasa anainoa Ferencvaros anaweza kuzingatiwa katika kuhusishwa tena katika timu hiyo ya Tottenham Hotspur. Kwingineko, nafasi ya Arne Slot kama kocha wa Liverpool inatazamiwa kuchunguzwa sana mara baada ya msimu huu kumalizika. Hiyo ni baada ya viongozi wa timu na wanahisa kutokuridhishwa na mwenendo wa klabu ya Liverpool kwa sasa, na wanajaribu kumfikiria kocha wa Real Madrid wa zamani Xabi Alonso kama kuwa meneja mrithi wa Arne Slot kama wataadhimia kuachana naye. Kwingineko, twende paka kule Arsenal, the Gunners. The Gunners wanahitaji kuuza wachezaji wao ambao walikuwa wakiwatumia msimu huu baadhi, ili kuweza kuleta wachezaji wengine wenye nguvu zaidi, na wachezaji wawili ambao Arsenal imesema inawaweka sokoni ikiwemo Martin Odegaard mwenye umri wa miaka 27 na winga Brazil Gabriel Martinelli. Japo kwa upande wa Odegaard baadhi ya watu wamekuwa wakicomplain, lakini Arsenal kwao si shida, wanataka kuendelea kujitengenezea ukoloni kwamba wakifanikiwa kuutoa ubingwa waendelee kuwa nao kwa muda mrefu, na ndio maana wanafikiria kutoa wachezaji hao wawili na kuleta wengine ambao ni machachari. Hebu tujiulize wote, Arsenal wakifanikiwa kumtoa Odegaard na wakamtoa Martinelli, ni nani watakayemleta zaidi ya Odegaard na Martinelli? Hiyo itakupa picha ya kwamba Arsenal wamejipanga. Tumalizie na kule Chelsea. Klabu ya Chelsea pamoja na Manchester City ni miongoni mwa vilabu vinavyomhitaji kiungo wakati wa Bayern Munich na Mjerumani Alexander Pavlovic mwenye umri wa miaka 21, na inaweza kuwagharimu euro zaidi ya milioni 64 kama watataka kuinasa saini yake. Basi tumefika tamati. Bye bye. Wakati.